Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Katika maneno ya hikma waliosema as-salafu salih, watu wema waliopita, wamesema ya kwanza, hamu dunya dhalma fi lqalb wa hamu al-akhirah nurun fi lqalb. Ya kwanza, hamu dunya dhalmatun fi lqalb wa hamu al-akhirah nurun fi lqalb. Na kujishughulisha na mazonge ya dunia ikawa huna unalofikiria ila kutengeneza dunia yako tu, basi hiki ni kiza katika moyo. Moyo wako una kiza, haumshughulishi jambo ila dunia tu. Lakini wahamu al-akhirah, ikawa moyo ule unajishughulisha na mambo ya akhera, vipi utaokoka na siku ya siku? Ikiwa hilo ndio linakushughulisha, basi mengi katika vitendo vyako vitaongoka, vitatengenea, utajiona upo kwenye taa. Kwa hivyo hamu al-akhirah ya kujishughulisha na kukutia wasiwasi na kukuhangaisha katika kufikiria mambo ya akhera, basi ujue moyo huu umepata nuru ya Allah, inakuwa nurun fil qalb, ni nuru katika moyo. Hii la mwanzo. Jambo la pili wanasema, man taraka dunya ahabbahu Allahu ta'ala wa man taraka dhunub ahabbathu almalaika wa ahabbahu almuslimun. Anasema ya pili, man taraka dunya ahabbahu Allahu ta'ala wa man taraka dhunuba ahabbathu almalaikatu wa ahabbahu almuslimun. Na maana maneno haya kwamba man taraka dunya ahabbahu Allah, yule aliyeachilia mbali dunia, yule asiyeshughulika na starehe zote za dunia isipokuwa kutekeleza wajibu tu katika kuishi kwake duniani, hajapoteza wakati wake wote kwa ajili ya kujipamba na starehe za dunia, bali dunia kwake kwa si chochote, ni njia tu ya kupita. Kwa hivyo achukue katika dunia kwa kile anachokihitajia katika maisha yake lazima. Aliyewacha dunia, bimaana starehe na anasa za dunia na matamanio ya dunia na uovu wa dunia ambao shetani anaupamba katika akili ya mtu kwamba ni ndo starehe zenyewe, ndo enjoyment hiyo, basi anayeacha dunia ajue kwamba huyu atafuzu mapenzi ya Allah, ahabbahu Allahu taala, Mwenyezi Mungu huwa anampenda mtu huyu. Lakini sasa alikuwa zaidi muhimu pia, waman taraka dhunub, ikiwa kweli ameiacha dunia, bila shaka mapenzi ya Allah kaipata, na yanamsababisha pia kwamba achukie madhambi. Kwa hivyo ataacha madhambi. Waman taraka dhunub, na anayeacha dhambi, ahabatu malaikatu, basi malaika huwa anampenda, wa ahabbahu almuslimuna, na Waislamu huwa wanampenda. Kwa sababu anakwenda katika njia iliyonyoka kabisa, haendi katika njia zilizokatazwa. Anasema ya tatu, wajadtu halawata alibada fi arba'ati ashya, awaluha fi adai faraidh llah, والثاني في اجتناب محارم الله، والثالث في الأمر بالمعروف ابتغاء ثواب الله، والرابع في النهي عن المنكر اتقاء غضب الله. Na maneno haya bimaana wajadtu halawata ibada, Wajadtu halawata alibada, nimegundua na nimeona utamu wa kufanya ibada. Fi arbaati ashyain, katika mambo manne. Awaluha, la mwanzo, fi adai faraidhillah, fi adai faraidhillah, fi adai faraidh Allah, katika kutekeleza fardhi za Allah. Wathani fi ijtinabi maharimillah, na pili katika kujiepusha yale aliyokataza aliyoharamisha Allah. Wathalith, na jambo la tatu, fi al-amri bil ma'ruf, katika kufanya mema na kuamrisha mema, ibtighaa thawab Allah, kwa ajili ya kutaka thawabu za Allah. Warabia, na la nne, fi nahyi ani munkar, katika kukataza maovu, ittiqa ghadhab Allah, kwa kujikinga na ghadhabu ya Allah. Hikma ya nne inasema, hikma hii inasema arba'atun dhahiruhunna fadila wa batinuhunna faridha. Anasema mambo manne kwa udhahiri wa mambo ni fadhila kubwa sana, lakini kwa undani wa mambo ni jambo la lazima la fardhi. La mwanzo akasema mukhalatatu salihin, mukhalatatu salihina fadila, kuchanganyika na watu wema ni jambo la kheri la fadhila, lakini waliqtidaa bihim, kuwafata na vitendo vyao, basi ni jambo la fardhi, faridha. Wa tilawatu alquran fadila, kusoma Quran ni fadhila kubwa. Walamalu bihi, lakini kuifanyia kazi na kutekeleza maamrisho yake na makatazo yake, walamalu bihi faridha, ni jambo la fardhi la lazim. Wa ziyaratu alqubur fadila, kuzuru kwa makaburi ni jambo la fadhila, jambo jema, kwa sababu daima linakukumbusha kwamba na wewe siku moja utakuwa ndani hapa. Inakumbusha kwamba ukirudi kwa Mola wako jitayarishe kama walivyotangulia hao wenzako. Kwa hivyo inakuwa fadhila, lakini anasema walistidad laha faridha, na kujitayarisha kwa ajili ya wewe kuingia katika kaburi lako ni jambo la fardhi. Wa iyadatu lmaridh faridha, fadhila, na kutembelea wagonjwa ni fadhila pia.